Zendaya, umeniambia hata Selina pia sio mwanamke mzuri kwangu. Kwa nini?
Kwa sababu ana wanaume wengi na ameathirika.
We Zendaya, we mtoto mdogo sana. We haya yote ya Selina kuathirika, wewe umeyajuaje?
Nimeyasikia tu mtaani.
Asante kwa taarifa.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, oh, oh. Sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh, oh, oh. Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china. Oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia. Oh. Sufuria la mkaa umeniweka.
Yaani msimamo wangu uko pale pale kwamba mimi sasa sihitaji mahusiano na wewe kabisa yani. Kwa sababu kwa nini mwanzo haukuniambia kuhusiana na wewe umeathirika? Kwa sababu kwanza mtaa mzima unafahamu kwamba wewe ni malaya, afu pili umeathirika. Kwa nini hujaniambia? Eh? Lakini natoka unaanza kunidanganya danganya huko, mimi najiingiza kwenye mahusiano na wewe mazima, lakini kumbe wewe haupo na mimi kabisa yani. Kwa nini hujaniambia Selina? Mbona kwa muongo kabisa na mimi? Alafu sasa umekuja zako hapo unaanza si unaanza kunililia lilia. Eh bwana, mimi hizo pigo za kulilia na liliana hizo pigo mimi sina. Ushanaelewa? Mimi nina pigo za mahusiano tu basi.
Momo, kwa nini unifanyie hivyo? Kwa sababu najua nakupenda. Maneno hayo umeyatoa wapi mpenzi wangu? Lini mimi na wewe tulienda hospitali tukapima ukaniona mimi mwasilika? Kwa unapenda kusikiliza maneno ya watu? Momo, usinifanyie hivyo tafadhali, nakupenda.
Hey, nisikize nikwambie, hapa mimi sija kuliliwa. Afu na masuala ya kupima hospitali huko. Hivi kweli kijiji kizima, yani mtaa mzima, yani watu waseme wewe tu. Kwa nini sio mwanamke mwingine bwana wewe? Mimi unajua bwana, unajua kipindi niko na mahusiano nikajua wewe mzuri. Yaani uko vizuri, ni mstaarabu kama jinsi kisura chako jinsi kinavyoonyesha. Kumbe ni mtu wa hovyo, malaya, unafahamika kabisa hilo swala, yani hakuna mtu ambaye asofahamu. Selina wewe kunifanyia vitu kwa hivi. Haya sasa jinsi unavyoniangalia hivi sasa hizi. Hapa sasa sijijui kama mimi sasa hizi niko mzima au na mimi nimeathirika vile vile kama wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana hivyo vitu mimi sipendi. Mimi hapa sasa ninavyozungumza naye bwana wewe toka bwana wewe. Ushanielewa?
Momo, mimi sio mwanamke wa ovyo.
Toka bwana wewe, mimi si nikakupiga na ile buti ujue.
Mimi sio mwanamke wa ovyo Momo. Lakini nashukuru sana. Nashukuru Momo.
Kwa mimi nakusingizia wewe. Nakusingizia unaanza kunitolea tolea vichozi chozi vyako hivyo. Eti nashukuru nashukuru. Kashukurie kule sio hapo. Tembea bwana wewe, mimi nitakubalalua ujue. Toka.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika.
Ehe, Zendaya, una shida gani mdogo wangu?
Leo nimemkuta Fatuma akiongea na Momo kwamba wewe pia umeathirika.
He? Ina maana Fatuma kumbe ndo kaniharibia mimi kwa Momo. Kwa sababu yeye kaachika, anataka na mimi niachike tukose wote. Hivi Fatuma ananijua kweli? Ananijua vizuri. Sasa subiri leo nikamuonyesha upande wangu wa pili. Nakwambia hivi leo atanijua mimi ni nani. Mpumbavu kweli yule, tena mpuzi mmoja. Ngoja nikamuonyeshe show. Fatuma, kilichokuwasha wewe ni kitu gani mpaka umetoka hapa kwenu na kwenda kwa Momo kumwambia mimi eti mimi nimeathirika? Mimi ni malaya. Fatuma, yaani wewe umeachika, unataka na mimi niachike kwa Momo? Wewe si umeachika kwa nuksi zako? Hivi unadhani mimi na nuksi kama wewe?
Wewe umeachika kwa sababu ya tabia zako mbovu. Hivi unajielewa kweli wewe? Sasa nikwambie hivi, kaa ukijua hata utengeneze maneno makali kiasi gani, mimi Momo hata kaa niache na nitarudi, nitarudiana na Momo na utashangaa. Wewe umechunda kwa tabia zako, una tabia mbovu.
Sikia nikwambie, usiniharibie siku. Kama mmegombana huko si mmefanyaje? Naomba uniache. Naomba utoke.
Sikiliza wewe, hata Kobe ana nyumba, eti toka kwetu naondoka. Umeuchokoza moto, utakuunguza Fatuma. Hujanijua mziki wangu, subiri.
Mama, leo Selina amekuja. Ila alipokuja ujio wake kwa kishari. Ananiambia oh, nimemharibia kwa mpenzi wake Momo. Nimemwambia kwamba yeye ana ukimwi, malaya.
Yaani Selina ndo kaja kukuambia hivyo? Hivi yule ana akili kweli yule? Anadiriki vipi kuja mpaka hapa nyumbani kukuuliza maneno ya ujinga kama hayo? Mbona mambo yanageuka? Kwani anageuza maneno nani? Mimi mbona siwaelewi nyie? Eh? Mwanaume kachukua. Hapo hapo anakuja kuletea maneno. Wewe ndio ulivyosema hivyo mwanangu? Hivi yule hajanijua mimi akili yangu eh? Ananichezea, naona anataka kulipanda kichwani sasa. Sasa ngoja nikamtibu. Tulia hapo mwanangu. Mimi nakwambia hili zege halilali. Leo leo. Sasa hivi hivi unavyoniona nawasha moto. Wananijua mtaa mzima huu. Siwezi kuvumilia mwanangu. Wacha niende. Eh? Yaani anadiriki kabisa kuja nyumbani anakwambia wewe maneno kama hayo. Haya maneno anageuza atajulikana. Nakwambia mbivu na mbichi zitajulikana. Wewe ngoja niende nikamtibu.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, oh, oh. Sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh, oh, oh. Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china. Oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia. Oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea. Oh. Mbala mwenzio.
Selina! We Selina!
Shikamoo mama.
Sijafuata shikamoo. Hivyo kumfuatilia mwanangu una maana gani eh? Umemchukulia mwanaume wake, ukaona itoshi, ukamzushia maneno kibao, bado unamfuatilia. Kwani kakukosea nini? Eh? Kakukosea nini mwanangu?
We mama wewe. Umekuja kishari si ndio? Hivi wewe ingekuwa wewe kuweza? Mwanao kanitangazia ubaya mimi. Yaani kanipaka matope. Mimi nina uhakika na maneno yaliyotokea kaongea Fatuma. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Siwezi kutoka hapa nikaja kule kwenu bila kudhibitisha. Nina uhakika 100% kuwa Fatuma ndio kaongea hayo maneno. Kamwambia Momo mimi ni mwasilika. Mimi na wanaume wengi. Ana uhakika gani? Kama sio kunitaka ubaya huyo mwanao. We mama we, ingekuwa ungefurahi na maneno haya?
Sasa sikiliza, kama umezoea kumuonea mwanangu, hili nitalifuatilia mimi na sikubali, aliwezi kuishia hapa. Nitafuatilia mpaka kieleweke.
Sikiliza mama, nikwambie wewe, na mimi mwenyewe sikuogopi wala nini. Kama mbwai na iwe mbwai. Siogopi hii vita mlioanzisha na mwanao, mimi nitaimaliza. Nyinyi si ni wanga na mwanao. Kama nyinyi ni wanga, elimu ya wanga nyinyi, mmeishia chekechea. Wameshindwa wenzenu magwiji. Wameshindwa wapo magwiji wameshindwa. Na mkija kuniongea usiku wewe na mwanao, mtajikuta mko juu hapa.
Vizuri, ongea hivyo hivyo, lakini nitakuja kukuonyesha.
Sawa, nenda, tutaonyeshana. Hii vita mmeanzisha, mimi naimaliza. Nimeaga kwetu Singida, we mama, usinichezewe.
Zendaya, wajua nimeshangaa sana. Nimepita pale nyumbani kwa Selina. Nimemkuta Selina akigombana na Bimoza. Tena wanatukanana maneno makali. Lakini Selina akilalamika akimwambia Bimoza kama mwanae Fatuma amemharibia kwa Momo. Kamtangazia mabaya kama yeye malaya, anajiuza, katembea na wanaume wote hapa mtaani. Wajua nilishangaa.
Mimi ndo nimesababisha.
Eh? Sasa kwa nini umesababisha?
Na umesababisha kivipi?
Tulia, usiwe na haraka. Ndo kwanza picha inaanza.
Unajua Zendaya unanifurahisha sana. Sawa. Haya, haina shida. Jembe langu. Mzee wa matukio.
Listen to me, my friend. Today I'm here because of you. Na nahitaji kujua baadhi ya vitu. Kwa nini unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Sikuelewi. You not okay. Why? Tell me, my friend, I don't understand. Mimi sikujui hivyo.
Kweli rafiki yangu Boka, kinachonifanya mpaka niwe na mawazo mengi sana ni mapenzi, hamna kitu kingine. Hivi karibuni nilikuwa na mwanamke anaitwa Fatuma. Nilimpenda sana, nilimwamini sana. Lakini baadaye nikasikia mchawi. Mambo mengi mengi nasikia kuhusiana na Fatuma. Nikaachana naye. Sikuishia hapo kwenye safari yangu ya mapenzi. Nikampenda mwanamke mmoja hivi anaitwa Selina. Selina ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Na niliamini kwamba pale ndo nilikoishia. Lakini baada yake nilichokisikia kwamba Selina ni malaya pia ameathirika. Yaani hapa kwenyewe unavyoongea na mimi siamini kabisa kwamba afya yangu iko vizuri.
No, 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 don't talk with my friend. Listen to me. About Fatuma family, I don't judge kwa sababu siwezi kujua familia yao ipoje au ni wachawi. Kwa sababu uchawi hauonekani ndugu yangu. Huwezi leo kusema Fatuma ni mchawi wakati hujawahi kumuona au hujawahi kumfumania sehemu anawanga. Na kuhusu Selina, wewe unajipa mawazo kama umeathirika wewe. Sina uhakika kama Selina kaathirika au la. Kwa sababu Selina ni mtu ambaye hana mambo mengi. Sio mtu wa wanaume, sio mtu wa hauti hauti. Na wewe ndugu yangu, kwani unajipa mawazo? Hujui anaweza kukuletea matatizo. Just imagine unawaza kama wewe umeathirika, afya yako haipo sawa na huna uhakika. Ndugu yangu, kapime kwanza, jichunguze. Sio, umenielewa ndugu yangu?
Rafiki yangu Boka, kitendo cha kutembea na mtu aliyeathirika au malaya kinagugea asilimia chache sana ya kuwa mzima kiafya.
Mganga, mimi nimekuja hapa, naomba niangalizie mahusiano yangu yamevunjika tena ghafla tu, hata sielewi sababu ni nini.
Sawa. Alosababisha yote haya ni mtoto anayeitwa Zendaya. Ila hana malengo mabaya na wewe. Alifanya hivi kwa kumkomesha Fatuma, kwa sababu alimtesa sana kakake kimapenzi. Ila hana nia mbaya na wewe.
Sawa mganga, nashukuru kujua ukweli. Zendaya, leo nataka uniambie ukweli. Kwa nini umeamua kumgombanisha Fatuma na Momo mpaka wameachana?
Kwa sababu alikuwa anamtesa sana kakaangu kwenye mapenzi.
Sasa kwa nini mimi umeamua kunigombanisha na Momo? Hivi unajua uchungu wa mapenzi wewe mtoto? Hata nikikwambia maana ya mapenzi hapo hujui chochote. Sababu ni nini? Kilichokutuma unigombanishe na Momo shida ni nini?
Kwa sababu wewe humpendi Momo, unapenda hela zake.
Boka, samahani kwa usumbufu, lakini nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Naomba ukaniombe msamaha kwa Momo, mwambie bado nampenda, maana nishafanya mbilinge zote, yaani nimemwomba msamaha, nimefanya nini, lakini ameshindwa kunielewa. Kwa hiyo labda nikikwambia wewe ukienda kumwambia atakuelewa, maana wewe Momo ni rafiki yako, rafiki yako wa karibu sana. Kwa hiyo naomba ukaniombe msamaha.
Haina shida, hilo limeisha. Mimi ndo rafiki yake Momo. Momo mimi namuweza. Hilo limeisha.
Shemeji, nitashukuru sana kama Momo atanisamehe.
Usijali.
Baba, nisikilize kwa makini ninachokwambia. Mimi saizi nafikia hatua ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya mwanangu. Mwanangu mimi si wa kula, si wa kuoga, si wa kufanya chochote. Hana raha ya jambo lolote kwa sababu yako wewe. Amekuwa mtu wa mawazo, amekuwa mtu wa kulia, hana furaha kwa sababu yako baba. Mimi nimekuja kukuomba mwanangu, rudisha moyo wako nyuma. Uishi na mwanangu, uishi naye. Muendelee na mapenzi yenu. Naona mwanangu anateseka sana. Nashindwa kuvumilia baba, nikaona ngoja nitoke nije nikwambie. Na kuomba sana baba, yalopita yamepita.
Sawa mama, mimi nimekusikiliza vizuri sana. Lakini ili swala unalolihangaikia kuhusiana na Fatuma huyu mwanao ni swala zuri sana. Lakini unaonaje kwenye ile nafasi ambayo alikuwa anakaa Fatuma kwangu mimi? Kwa nini siwe wewe? Kwa sababu mimi najua kabisa mama, pale wewe nyumbani hauna mume kabisa. Yaani uko wewe kama wewe na mwanao Fatuma. Kwa nini Fatuma mimi asiniite baba? Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu mimi nakuita mama tu kwa sababu ndo nilianza kuonana na Fatuma. Lakini laiti ningeanza kuonana na wewe, Fatuma angeniita baba. Sisi unanielewa vizuri sababu mimi Momo ni mwanaume mwenye fedha, ni mwanaume mwenye magari, ni mwanaume anayemiliki vitu vikubwa vikubwa.
Hivyo una akili wewe timamu wewe? Kweli wewe zimekutimia huko kichwani kwako? Umetimia kabisa wewe mtoto wewe. Wewe hujazaliwa na mwanamke? Hivi wewe mwenyewe unavonitizama mimi, unavoniona mimi. Mimi unavoniona mimi, wewe tunalingana mimi na wewe kweli? Hivi uwe na mwanamke kama mimi au mimi niwe na mwanaume kama wewe? Eh? Kwa hiyo ujinga wako unataka kunitia na mimi ujinga nionekane mjinga kama wewe? Wewe kumbe kazi yako wewe kuwachezea watoto wa kike wewe, eh? Si ndio? Kwa hiyo umemchezea Fatuma, unataka unichezee na mimi alafu? Eh? Una akili kweli wewe, umetimia kichwani mwako? Sasa sikiliza, hizo nyumba za kwako na hayo magari ya kwako, hizo mali na pesa ulizokuwa nazo za kwako. Mimi sitaki kujua ulizipataje. Na usifikirie mimi nilivyokuja kukwambia urudiane na mwanangu, nimekuja kwa sababu wewe una pesa eti wewe doni. Sio hivyo. Ndo ninakwambia. Sipendi mwanangu anavyopata shida. Eti unaniambia uwe na mimi. Wewe una akili wewe? Hata kama mimi sina mwanaume, lakini uangalie huu mziki sio type yako. Na wala uwezi. Mjinga nini wewe?